Katika Biblia yako kitabu cha Yohana Mtakatifu, Yohana mlango wa 21. Yohana Mtakatifu mlango wa 21. Biblia yako inasema hivi: baada ya hayo Yesu alijidhihirisha tena kwa wanafunzi wake penye bahari ya Tiberia, naye alijidhihirisha hivi: Simoni Petro na Tomaso aitwaye Pacha, na Nathanaeli wa Kana ya Galilaya na wana wa Zebedayo na wengine wawili wa wanafunzi wake walikuwapo pamoja. Simoni Petro aliwaambia, naenda kuvua samaki. Nao wakamwambia, sisi nasi tutakwenda na wewe. Basi wakaenda wakapanda chomboni, ila usiku ule hawakupata kitu. Haleluya. Tunaruka 11 nasema hivi: basi Simoni Petro akapanda chomboni, akalivuta jarife pwani, limejaa samaki wakubwa 153, na ijapokuwa ni wengi namna hiyo, jarife halikupasuka. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Neno la Mungu linatuambia kwamba wakati Yesu anafufuka, wakati Yesu amekwisha kutoka katika wafu, maana alikuwa yu hai. Sasa Yesu alikuwa alisema watampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Na ikawa hivyo. Baada ya Yesu kukamatwa, wanafunzi wote wakatawanyika, wakakimbia, wakamwacha Yesu. Maana Petro alikuwa amesahau kwamba Yesu aliwaita kwa mission special ili kwamba waweze kufanya kazi ya Mungu kwa muda wowote walipo katika ulimwengu, waweze kuitangaza Injili. Petro akasahau, akawaambia ndugu zake wale wengine wa kina Filipo, Andrea na wengine, akamwambia basi kwa sababu wamemfunga, kwa sababu sijui wamembeba, kwa sababu amekufa, basi twendeni zetu, twendeni tukajifanyie kazi, shughuli zetu tulizokuwa tukizifanya. Haleluya.
Amen.
Petro akaenda pamoja na wale wengine wanafunzi, wakaenda kwenye business zao za kuvua samaki. Lakini Yesu alikuwa aliwaambia, nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Cha kushangaza ni hiki, wakati walipokwenda huko kuvua samaki, walijikuta wako wanavua samaki usiku mzima, hawapati hata kijoli kimoja. Amen.
Amen.
Wanavua samaki lakini hawapati hata idogo, hata ikapenta idogo imoya hakuna, usiku kucha. Yesu anatembea kwenye bahari ya Tiberia, anawakuta huyu Simoni Petro na wengine wanafunzi, anawaambia hivi, wanangu, hamkuweza kupata samaki? Petro akasema hata kijoli hatukuweza kupata, hata kasamaki kadogo hatukuweza. Usiku wote tulifanya kazi ya kuchoka, tulitupa jarife, tulifanya nini, tulifanya yo iwezekanavyo, lakini haikuwezekana. Amen, amen, amen. Lakini Yesu akamwambia hivi, tupeni jarife kwenye upande wa kuume. Sikieni hilo neno, tupeni jarife kwenye upande wa kuume. Petro akasema, kwa sababu umesema, kwa sababu ni wewe umesema, kwa sababu ni neno lako, tutalitii na tutalifanya. Amen. Kwa sababu ni Yesu anasema.
Amen.
Na Yesu anaposema katika maisha yako, Yesu anapozungumza na wewe, kwa sababu ni Yesu, kwa sababu kwake kuna kila kitu, kwa sababu Yesu anaweza kila kitu. Petro akasema, kwa sababu ni wewe umesema Bwana, na tutatii, tutafanya hivyo.
Na wakakamata jarife zao wakatupa kwenye bahari upande wa kuume. Biblia inasema walipokokota ile wavu, samaki wengi wakaja ndani ya ile wavu. Ilifika kipindi hawakuweza kuwa na nguvu za kuweza kukokota wavu nje, kwa sababu ilikuwa imejaa samaki nyingi. Amen, amen.
Amen.
Kwa sababu Yesu amesema. Acha Yesu aseme na wewe kwa asubuhi ya leo. Yesu azungumze na wewe kwa asubuhi ya leo, na utii sauti yake. Tii sauti yake na utakwenda kufanikiwa. Usipotii sauti ya Yesu hautafanikiwa hata saa moja, maana utachoka mchoko wa bure. Lakini Yesu anaposema na wewe utafanikiwa katika maisha yako, utafanikisha njia zako, utafanikisha biashara, utafanikisha kila unachokigusa kitafanikiwa, kwa sababu Yesu amesema na wewe. Amen.
Amen.
Mungu atubariki.